Hold up.
Bwana, umetoka uko vizuri, fresh kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko fresh.
Naam. Kwanza hongera sana kwanza.
Amejiseti.
Hongera sana kwa kazi uliyoifanya msimu huu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Unaizungumziaje tuzo hii? Unazungumzia usiku wa mastaa.
Mimi naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuwepo hapa, nadhani sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwangu mimi.
Sahihi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini unaonaje wewe kutokuwapo katika category licha ya performance kubwa ambayo umeifanya msimu huu?
Mimi naweza kusema siwezi kuongelea lolote, nadhani wananchi na Watanzania wameona kila kitu. Kwa mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo anayejua.
Aha. Sasa tunakuona wapi hapa Dar es Salaam? Tunakuona Msimbazi, tunakuona Jangwani, tunakuona Chamazi.
Nadhani itakapofikia muda kila kitu kitakuwa wazi, hamna kitakachojificha.
Lakini mimi na wewe na Ali tutaongea pembeni hapa.
Sawa tutaongea, lakini swala litabaki pale pale, kila kitu kitabaki. Tusubiri muda, muda utaongea, muda utaongea.
Ubora wa ligi unaonaje George? Ligi imekwisha lakini ubora wa ligi yetu muonaje?
Mimi naweza kusema ligi ya msimu huu ilikuwa ngumu sana, alafu ilikuwa ni ligi yenye ushindani mkubwa sana. Nawapongeza kwanza TFF, Azam, watu wote ambao wanashiriki katika kuongoza ligi, kwa sababu kila msimu ingekuwa hivi nadhani tungekuwa tunaona makubwa zaidi katika nchi yetu.
Nini ilikuwa nafasi yako wakati unalitafuta lile goli la kumpita Mayele? Yaani kwamba Mayele leo anapiga, wewe kesho unapiga. Mayele anapiga, ile nafasi yako mpaka ulivyokuja kupata goli la kuchukua title hii ya ufungaji bora.
Labda mimi naweza kusema kwamba mimi nilifocus kwenye mechi zangu, kwamba mimi nihakikishe katika michezo yangu yote nafanya vizuri, nihakikishe nafunga goli. Haijalishi mimi nitafunga goli moja mawili, lakini kila mechi nitakayokuwa uwanjani lazima nifunge goli. Kwa hiyo nilikuwa nimefocus hivyo, nadhani hicho ndio kilichonisaidia mpaka leo nipo hapa. Nadhani kila mtu anaamini kwamba George Mpole anastahili.
George ni mfungaji bora ukiwa na magoli 17.
Ndio
Goli lipi unaweza kulirate namba 1 katika magoli yako ambayo umefunga msimu huu?
ambalo mimi naweza nikaliweka ni goli namba 1.
Goli lako kali kabisa ambalo unasema kwenye msimu huu hili goli namba 1 ambalo limefunga kwa ubora kabisa.
Ni goli la Biashara.
Dhidi ya Biashara United.
Dhidi ya Biashara.
Sahihi kabisa. Swali langu la pili George, ukiangalia magoli yako 17, ni magoli 9 pekee ndio umepata assist kutoka kwa mchezaji mwenzako, kwa maana ya zile categories tunazohesabu kama assist. Magoli mengine yote umefunga bila assist ya mwenzako, ni jitihada binafsi ulikuwa unacheza. Geita Gold imekusaidia kwa namna gani kuwa mfungaji bora msimu huu?
Mimi naweza kusema kwamba nawapongeza wachezaji wangu wa Geita. Hilo liko wazi kwamba tulipambana, tulikuwa kama familia. Na pili, ukizungumzia kwamba ni nafasi chache ambazo nimesaidiwa na wachezaji wenzangu kufunga magoli, naweza kusema sio kweli, kwa sababu tulikuwa tunapambana wote kama timu. Jitihada zangu kujua jinsi gani kama mshambuliaji niweze kuzitumia nafasi, niweze kumforce mpinzani, ndio zimeweza kunifanya mpaka leo nimekuwa hapa.
Umekuwa bora.
Safi sana. Huyo ni George Mpole akimalizia katika red carpet hapa kuelezea yale ambayo nitamuuliza baadaye jinsi gani Mayele kaleta changamoto katika ufungaji.
Shukrani sana.
Ameleta changamoto sana.
Tulikuwa tunapambana, ni mapambano, ni mapambano.
Bwana, tulimwahidi George, unakumbuka kwenye show hii tulikuwa wawili.
Amekuletea dawa yani. George, kuna hela yako tukiwa wawili hivi uliambiwa?
Ameshaipata, ameshaipata.
Nishaipata, nashukuru
Umeipata.
Ameshaipata hela yake bwana.
sana, nashukuru sana.
Waeleza ukweli kwamba umeipata. Tusije tukana.
Nimeipata, nashukuru sana kwa wachambuzi wote. Nashukuru sana.
Ya, huyo ni George Mpole ambaye amechukua tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC akiwa na magoli jumla magoli 17, kumlazi magoli 17 amefunga George Mpole akitoka Geita FC ambapo tayari ameshakabidhiwa tuzo yake. George Mpole amecheza michezo 30 akifunga magoli 17, akitoa pasi 4 na akihusika katika magoli 21, na average yake ya ufungaji per game kwa maana kwamba kwa mechi moja ni 0.57. Huyo ni George Mpole ambaye tayari amekwisha chukua tuzo yake, na hapo mbele umeona, hapo nyuma umeona video yake akizungumza mawili matatu akihojiwa hapo kuhusiana na namna ambavyo amefurahi kuchukua tuzo hiyo, lakini pia ameeleza pia alivyofurahi kupewa ile pesa yake ambayo imechangishwa na waandishi wa habari. Tunashukuru George Mpole, tumekuchangia na sisi tunashukuru pia kwa wewe kuweza kutushukuru. Kwa hivyo nafikiri tuko pamoja, jitahidi tena mwakani uweze kuwa top scorer wa ligi hii ya NBC kama tutakuwa wazima. Sasa ukiachana na George Mpole, tunakwenda kutizama wachezaji wengine ambao wao pia wameweza kuchukua Tuzo mbalimbali ambazo wameibuka kuchukua tuzo mbalimbali ambazo zimetolewa katika usiku huu wa leo. Moja kati ya wachezaji wengine ni Yannick Bangala ambaye yeye amechukua tuzo ya mchezaji bora wa NBC, yani ligi ya NBC. Lakini pia mchezaji mwingine ni tuzo ya mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup ambaye ni Abdul Sopu kutoka pale Coastal Union, lakini sasa amejiunga na Azam FC. Tuzo nyingine ya mchezaji bora ni kwa ajili ya wanawake ni Fatuma Isa anatoka Simba Queen. Tuzo nyingine ni mchezaji wa Championship, mchezaji bora wa Championship ni Edward Songo kutoka JKT Tanzania. Tuzo nyingine ni ya mchezaji bora wa ligi First League, huyu ni Mohamed Hussein, huyu ni anatoka katika klabu ya Copico FC. Tuzo ya mchezaji bora soka la ufukweni anakuwepo Abdilaham Abdila Mohamed anatoka Ilala FC. Tuzo nyingine ni meneja wa uwanja. Meneja wa uwanja huyu amechukua tuzo, anaitwa Sikitu Nikalala, meneja uwanja wa Azam Complex. Tuzo nyingine ni ya kipa bora ambapo amechukua hii ni kwa ajili ya wanawake, amechukua Gilwa Yona kutoka Simba Queen. Tuzo nyingine ni ya kipa bora Azam Sports Federation Cup ambapo amechukua Mohamed Mohamed kutoka Coastal Union. Tuzo nyingine ni ya mwamuzi bora kutoka ligi ya wanawake amechukua Tatu Malogo. Tuzo nyingine ni ya mwamuzi bora ambapo amechukua Ahmed Arajiga. Tuzo ya mchezaji bora chipukizi amechukua Dickson Muhiru kutoka Kagera Sugar. Tuzo nyingine mchezaji bora chipukizi wanawake, kwa upande wa wanawake amechukua Clara Luvanga kutoka Yanga Princess. Tuzo nyingine ni ya kocha bora kwa wanawake amechukua Sebastian Mkoma kutoka Simba Queen. Tuzo nyingine ya mwamuzi msaidizi bora kutoka pia kombe hilo la wanawake ambapo amechukua Glory Tesha. Tuzo nyingine ya msaidizi bora kutoka NBC, hii ni ligi kuu amechukua Frank Komba. Tuzo nyingine ni ya mchezaji gwiji amechukua Salim Amiri. Tuzo nyingine ya heshima hii ile ya heshima amechukua Bakari Shime, kocha timu ya taifa ya wanawake. Bakari Shime amechukua tuzo ya heshima kutokana na kazi yake aliyoifanya katika klabu, katika timu ya Serengeti Girls ambao wamefuzu kucheza kombe la dunia. Kwa hivyo amepewa tuzo ya heshima huyu ni kocha Bakari Shime. Tuzo nyingine ni ya mfungaji bora katika kombe la shirikisho amechukua huyu Abdul Suleiman Sopu kama mwanzo nilivyoweza kukuonesha. Lakini kamishina bora wa NBC amechukua Abdul Sufiana Silia. Lakini tuzo ya mwamuzi bora NBC Mtibwa Sugar vs Yanga. Seti ya bora ya mwamuzi NBC Mtibwa na hiyo. Lakini pia timu yenye nidhamu ligi kuu ya NBC ni Tanzania Prisons, hao ndio wenye nidhamu. Alafu kuna